Kwa nini? Kwa nafsi yake. Umewahi kujiuliza maana yake? Ninapokuambia kila mahali unaonekana kwa sura yake, umeelewa maana yake? Eh? Haya, ngoja sasa, fungua Wafalme wa Kwanza 3. Maana kuna mmoja aliwahi kujaribu kuomba kwa nafsi yake. Mambo yamekwenda vizuri, hujawahi kuona. Wafalme wa Kwanza 3:11. Alijaribu tu kidogo kama kubahatisha, na mambo yakawa mazuri kweli kweli. Wafalme wa Kwanza 3:11 anasema hivi: Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako. Yeye aliomba kwa nafsi ya nani? Ya Mungu. Akasema, basi hata yale ambayo hujaomba nimekupa: utajiri, fahari, dhahabu, fedha na hekima kuliko wote. Maana hakuomba kwa nafsi yake, aliomba kwa nafsi ya nani? Ya Mungu. Yaani aliomba ili Mungu afanyeje? Aheshimiwe. Anasema mimi Mungu nataka wakiona nyumba yangu nisisifiwe mimi, usifiwe wewe. Nataka wakimwona kanisa wangu wasiniambie una mke mzuri, usifiwe wewe. Nataka wakiona watoto wangu nisisifiwe mimi, usifiwe wewe. Nataka wakiona gari yangu nisisifiwe mimi, usifiwe wewe. Nataka wakiona sura yangu nisisifiwe mimi, usifiwe wewe. Nataka wakiona mavazi yangu mazuri nisisifiwe mimi, usifiwe wewe. Hiyo ndio kuomba kwa nafsi ya Mungu ambayo tumepewa. Ila anasema mahali hapo tunatakiwa tupakaribie. Kwa nini? Kwa shukrani. Mnasemaje? Maana mahali hapo huingii hivi. Ni lazima vituo vyote vya rohoni na toba ikiwemo binafsi na ya vizazi vyote iwe tayari, wazungu wanasema integrated, yani tayari iko ndani. Yaani shukurani, Mungu akiangalia unavyomshukuru, unavyomuinamia, unavyomsujudia, humo ndani pia kuna nini? Toba imo. Maanake kama toba haimo, huwezi kumsujudia Mungu. Kwa sababu unajua kumsujudia Mungu maanake huko ndani kuna unyenyekevu. Na unyenyekevu unatokana na moyo wa nini? Wa toba. Kumsujudia Mungu humo ndani ina maana kuna utii, na utii unatokana na nini? Na toba. Kumsujudia Mungu humo ndani maana yake kuna upole, na upole humo ndani kuna nini? Kuna toba. Sijui nimeeleweka leo. Kwa hiyo basi Mungu ametupa lugha ya kushukuru kwa sababu sasa hatutakiwi kuonekana tena kwa sura zetu, bali kwa sura yake. Yaani vitu vyako havitakiwi tena vionekane kwa sura yako wewe, vionekane kwa sura nani? Ya kwake. Maana yake ni kwamba zamani shamba lako halikuwa Mkuranga, lilikuwa wapi? Kwenye nafsi yako. Zamani shamba lako halikuwa Msata, lilikuwa wapi? Kwenye nafsi yako. Ila sasa, na ndio maana walikuwa wanasema shamba la mahakama saba, kwa sababu liko wapi? Kwenye nafsi yako. Ila sasa hivi hilo shamba linatakiwa liitwe kwa jina la Mungu. Ndio maana tunaomba kwa nafsi ya Mungu, tunabarikiwa kwa nafsi ya Mungu, tunaonekana kwa nafsi ya Mungu. Na ukifika hapo Mungu atakubariki mpaka sijui nitumie lugha gani, kwa sababu vitu vizuri ulivyo navyo hujisifii wewe, anasifiwa nani? Yeye. Ndicho kilichomleta. Unasemaje? Unapenda hiyo? Unapenda? Basi pokea utajiri ambao hujawahi kuona. Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo ukisikia kwamba Mungu ametupa lugha ya kushukuru, ni kwa kuwa amekuja kuishi na sisi.
Amesema katika Mika 1:2-4, ametoka mahali pake, amekuja kuishi na sisi. Kwa hiyo lazima tukubali kuonekana kwa sura yake. Na tukisha kukubali kuonekana kwa sura yake, mambo yetu yatatisha, yatashangaza. Akili zetu zitashangaza, hekima yetu itashangaza, maana sio ya kwetu, ni ya kwake. Sura zetu zitashangaza, maana sio za kwetu, ni zake. Mavazi yetu yatashangaza, maana sio ya kwetu, ni ya kwake. Unapenda hiyo? Wakisema sasa gari yako kiboko, unasemaje? Eh? Si unasikia mnavyomung'unya maneno, maana mlizoea kuchezewa hivi. Eh? Eh? Sifa kwa Mungu. Ah, yeah. Ha, cheo chako sio mchezo. Hivi hapa kwenye kile kijiji chetu ni mtoto wa nani ambaye ana cheo kama cha kwako? Unajisikiaje? Eh? Si unasikia raha? Alafu naanza kupokea sifa sasa. Maana ndipo mahali tulipokuwa tunapigiwa chenga ya utajiri hapo. Ndipo hapo tulikuwa tunapigiwa chenga ya maisha marefu hapo. Kwa kupenda sisi kusifiwa. Sasa Mungu anataka asifiwe yeye. Unapenda asifiwe? Basi anasema tumkaribie kwa shukrani. Nobo, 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 nimeambiwa una ofisi na tisha hapa mjini. Nimeambiwa hivyo. Sijaiona. Hebu niambie unajisikiaje? Unampa Mungu utukufu? Sasa wale wa China unawaeleza nini ambao uko nao? Maana Nobo anasema nimetoka primary school nimerukia chuo kikuu. Anasema hivyo. Sina hiyo. Sina kuvutia. Sina kuvutia vutia hiyo. Unajua ni mtihani na Mungu ametupenda, lakini sisi tumpende jamani. Tumpe sifa, tumpe sifa. Sasa mnasemaje? Si unaona mnaona mnavyomung'unya maneno sasa. Mnasemaje? Sauti ya agizo, sauti ya agizo, mna mtihani. Mna nini? Mna mtihani. Kwa sababu juzi kwa mara ya kwanza ndio nimeambiwa, alikuja mmoja nyumbani kwangu na mmoja akasema, aisee, nimesikia sauti yako kwenye gari la New Force. Kuna gari linaitwa New Force. Anasema kuanzia Mikumi kuna kwaya moja ya Siloamu. Sasa kwaya ndio ilikuwa inaimba na wewe unahubiri. Unasemaje sasa? Na hakika maana hapo ndipo kuna nini? Kuna mtihani. Sasa Mungu katupenda. Mungu ametupenda. Tunataka hatutaki, Mungu ametupenda. Je, tuko tayari kuachia tuonekane kwa sura yake? Tuko tayari? Basi leta sadaka ya leo iliyopanga. Hiyo sadaka uliyopanga ulete kabisa kwamba Mungu, niko tayari kuachia kila mahali ninapoonekana kwa sura yako. Gari langu lionekane kwa sura yako, nyumba yangu ionekane kwa sura yako, kazi yangu ionekane kwa sura yako, mavazi yangu yaonekane kwa sura yako. Mahali hapo tunaingia kwa nini? Kwa shukrani na kumpa shangwe yeye, kumpa utukufu yeye, na sifa pewe yeye.
Shukuru Mungu Baba, utawala wa amani unanifanya nimshukuru Mungu. Kuna mambo ambayo yananifanya nimshukuru. Utawala wa amani unanifanya nimshukuru Mungu Baba. Kuna mambo ambayo utawala wa amani unanifanya nimshukuru Mungu. Kuna mambo ambayo yananisababisha nimshukuru Baba. Mwanzo maridadi unanifanya nimshukuru Mungu Baba.
Katika kumalizia neno lile nasoma Wafalme wa Kwanza 3:28, ndio namalizia sasa, ili usikie kilichotokea. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Ni hivi, baada ya Sulemani kuomba kwa nafsi ya Mungu, alipewa mtihani wa kuhukumu akina mama wawili waliokuwa wanagombea mtoto mmoja. Wanasema kila aliyesikia alivyohukumu ile hukumu, wote wakajua sio Sulemani bali ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo basi, wewe kuanzia leo tumetoa sadaka hapa, tunataka kila atakayesikia uliyoyafanya, kila atakayekuona aseme hakika sio yule, ni Mungu mwenyewe. Hakika sio yule mama anayemjua, sio yule baba anayemjua, huyu ni Mungu mwenyewe kabisa amefanya. Kama kwa Sulemani ilitokea kizazi cha pili, wewe sasa hivi zaidi. Sasa tabia ya Mungu huwa analeta mitihani, sio jaribu, ili aone kama ulimaanisha kutoa hii sadaka, sio jaribu. Maana sasa hivi hatujaribiwi, ila tunapewa nini? Mtihani, ili Mungu aone hivi alipokuwa kwenye ibada na shangilia, alikuwa anamaanisha kweli au alikuwa anamfurahisha mpaka mafuta? Shika neno. Jamani, mnanipata sawa sawa? Mungu anataka kuanzia sasa hivi wote waamini kwamba sio wewe wanayekujua. Ndio. Wote wanataka wajue kabisa kwamba umefanyaje? Umebadilika. Sura yako sio ile wanayoijua. Una sura nyingine kabisa ambayo wakikusikiliza unavyoongea wanagundua ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Haipendezi hiyo jamani? Jamani, hiyo haipendezi?